Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, idha mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min thalathin sadaqatun jariyatun au ilmu yuntafau bihi au waladun salihun yad'u lah. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Mtume Muhammad anasema idha mata ibnu adam inqataa amaluhu illa min thalathi, anapokufa mwanadamu amali zake zote zinakatika isipokuwa vitu vitatu havikatiki mpaka siku ya Kiyama. Kitu cha kwanza, sadaqatun jaria, mtu akitoa sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea, unaweza ukajenga msikiti, ukajenga madrasa, ukapanda miti kwa ajili ya watu kuchuma matunda. Ukifa, basi hii ni moja katika sadaka yako endelevu. Tuko pamoja? Au ilmu yuntafau bihi, au mtu akiacha elimu yenye manufaa. Elimu yenye manufaa, umesoma elimu, umesomeshwa, ukamaliza chuo, ukahitimu kwa mashekhe mbalimbali, na wewe ukawasomesha watu, ukawa una wanafunzi. Yani ile elimu uliyoipata wewe na wewe ukaitoa kwa watu, ukaigawa kwa watu, ukawasambazia watu, hii ndiyo inaitwa ilmun muntafau bihi. Au mtu akiacha elimu yenye manufaa, maanake ukisomesha wale wanafunzi ambao unawasomesha wewe, siku ukifa, basi ile elimu inazidi kusambaa, na ikisambaa katika ulimwengu, wewe kule kaburini unapata neema. Kwa mwanadamu akifa, matendo yake yote yanakatika isipokuwa vitu vitatu. Cha kwanza tumesema sadakatun jaria, cha pili tukasema au ilmu yuntafau bihi, au elimu yenye manufaa. Na elimu yenye manufaa ni elimu hiyo ambayo nimekueleza hapo. Jambo la tatu la mwisho, au waladun salihun yad'u la, au mtu akimwacha mtoto mwema ambaye atakayemwombea dua mtoto huyo baada ya kufa. Mzazi, hapa ndo kwenye kipengele kizito na hapa ndo kwenye kipengele kigumu sana. Wazazi wengi wanawalea watoto wao katika malezi ambayo si ya dini ya Kiislamu. Unamkuta mzazi akifariki, watoto ambao anawaacha nyuma hawawezi hata kumsomea dua mzazi wao. Unajikuta mzazi baada ya kupata faida anakuwa amepata hasara. Jitahidini wazazi, tuwalee watoto wetu katika mazingira ya dini ya Kiislamu. Au waladun salihun yad'u la, au mtu akiacha mtoto mwema, mtoto ambaye atakuja kumwombea dua baada ya kifo chake. Hizi vitu vitatu hivi havitokufa, vitabaki mpaka siku ya Kiyama. Kwa jitahidi ndugu yangu Muislamu, uwe na japo kimoja katika vitu vitatu hivi: sadaqatun jaria au ilmu yuntafau bihi au waladun salihun yad'u lah, au uache mtoto mwema atakaye kuombea dua baada ya kifo. Vitu vitatu hivi ndio vitu ambavyo havikatiki mpaka kufa kwako. Tujitahidini insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kupata klipu hii, basi mpe na mwenzako, na yeye apate kuwacha watoto wema ambao atawaombea dua mzazi wao baada ya kifo chake. Mmoja katika wanawachuoni wanasema dua ilikuwa nzuri za kuombea mzazi zipo nyingi sana, lakini mmoja katika wanachuoni akasema, soma dua hii kumwombea mzazi wako aliyekufa: Rabbana ghfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ghfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Dua hii ukiwaombea wazazi wako watafarijika huko walipo insha Allah. Sina la ziada isipokuwa ujumbe wangu wa leo ni huo, na Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, basi share kwa mwenzako, sambaza kwa mwenzako, ili watu wapate elimu na wafaidike kupitia elimu hii. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.